A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama ndugu zangu wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, siku ya leo hebu tuende tukajifunze watu wa aina tatu, thalathatul aqsami. Anasema mwanawachuoni ambaye ndiyo mtunzi wa kitabu kinachojulikana kama Tibbul Badili wa Mu'jizatul Istishfa. Mwanawachuoni huyu anasema watu wote duniani, watu wote wamegawanyika ila thalathati aqsami, katika mafungu makuu matatu. Ama fungu la kwanza akasema mwanawachuoni addawaun, wapo watu ambao ni dawaun, na hawa watu dawaun ni watu wa namna gani katika dunia? Ni watu ambao wao siku zote hupenda kutumia dawa tu, yaani wao muda wote wanapenda kutumia dawa wanapoumwa matatizo yao. Hata kama tatizo litakuwa daktari atamshauri kwa tatizo hili ulilokuwa nalo, kunywa maji mengi utapona, lakini yeye haamini, anatamani dokta ampe dawa. Allahu akbar, anatamani tu apewe dawa. Hawa ni adawaun. Lakini pia hata kama dokta atamwambia kwa tatizo lilokuwa nalo unapaswa ule matunda fulani kwa wingi, tatizo lako litakwisha, yeye haamini mpaka apewe dawa. Lakini kadhalika hata kama mtu huyu daktari atamwambia kwa tatizo lako hili unatakiwa ufanye sana mazoezi, ukifanya sana mazoezi basi tatizo hili litakwisha, kwa sababu wewe haufanyi mazoezi, mwili unabweteka, unakuwa mtihani. Lakini yeye haamini mpaka apewe dawa. Yaani akipewa dawa akanywa, basi ndo anaamini kwamba hapo sasa ndo anatibiwa. Lakini mbali na kutumia dawa haamini chochote. Huyu mtu hata akiambiwa kaa chini tukusomee dua pia yani yeye anaona dawa ndio kila kitu, akinywa dawa ndio mpango mzima. Allahu akbar! Huyu mtu ni mtihani, ni moja kati ya aina tatu za watu. Sasa swali la kujiuliza, je, huyu mtu yuko sahihi? Jibu ni kwamba tutalipata huko mbele. Wa amma thania, na ama mtu wa pili, fungu la pili la watu wa aina ya pili katika hii dunia ni hawa watu ambao huitwa mutawakkilun. Wao ni wenye kutawakkal, mutawakkilun, wenye kutawakkal ala Allah, wanategemea kwa Mungu, kila kitu kumtegemea Allah. Sasa hawa watu mutawakkilun, wenye kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, ni kundi la pili. Wao hawaamini chochote zaidi ya kumwamini Mungu tu. Yaani wakiumwa basi wanatamani waombe dua, wamuombe Mungu awaondoshee maradhi yao. Chochote kinachowapata wao ni kutegemea kuomba dua tu, kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukiwapa dawa watu hawa wanaona kama unawapoteza. Ukiwaambia fanyeni mazoezi kwa maradhi haya, wao wanaona unawapoteza. Ukiwaambia kunyweni maji maradhi yataondoka, fanya hivi, wao wanaona wanapotea. Wao wanaona ni kutawakal tu kwa Mungu, kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tuondoshee haya maradhi. Kwa wao humtegemea Mungu tu. Na hata yapo baadhi ya madhahibu ya Kiislamu, wao wanapokuwa wanaumwa, basi wao ni kutawakal kwa Mungu, hawataki kutumia dawa yoyote.
Swali la kujiuliza, je, na hawa fungu la pili wako sahihi? Tutalipata jibu huko mbele. Na fungu la tatu ni watu ambao ni mutawakkilun wadawaun, yani wenye kutawakkal mbele ya Allah na wenye kutumia dawa. Hawa ni wanakompea vitu viwili, wakiumwa wanamtegemea Mungu, afu jambo la pili wanatumia dawa. Hawa ni fungu la tatu. Sasa ni fungu lipi katika mafungu haya matatu ambalo ndilo fungu sahihi linalostahiki watu kuwepo? Kwa mujibu wa maneno ya wanawachuoni wakafafanua wakasema fungu la tatu, fungu hili la tatu ndilo fungu sahihi, yani mutawakkilun wadawaun, wenye kumtegemea Mungu na wenye kutegemea pia madawa. Yani mtu akiumwa anamuomba Mungu, ya Rabbi nipe ponyo, nipe shifa ya Rabbi, niponye. Alafu kisha baada ya hapo anatumia sasa dawa, anatumia dawa za kujiponya tatizo lake. Sasa fungu la kwanza wao ni dawauna peke yake, wenye kutumia tu madawa, madawa tu, madawa tu. Hao wanakosea kwa sababu utatumia dawa sawa, yani yeye ni dawa tu. Wakati mwingine kuna maradhi labda mtu unaumwa unajisikia vibaya kwa sababu haufanyi mazoezi, ni mtu tu wa kukaa muda wote, labda ni fundi cherehani muda wote umekaa, fundi simu muda wote umekaa, kiuno kinauma na kadhalika. Unashauriwa wewe hutaki kutumia dawa, wewe unatakiwa utumie, ufanye mazoezi kidogo, utembee tembee, urelax, mwili wako utakaa sawa. Lakini mtu huyu anakuambia mimi nataka dawa, yani yeye haamini chochote zaidi ya dawa. Hajui kwamba hata mazoezi pia ni dawa, hajui hata matunda pia ni dawa, hajui hata maji ya kunywa pia ni dawa. Yeye anataka dawa tu anywe. Basi huyu mtu yupo katika fungu la wenye kukosea. Mutawakkilun, wenye kumwomba Mungu tu peke yake. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe kaleta dawa, Mungu katuletea dawa, tumuombe yeye. Lakini tu sasa wewe ukimwambia tu Mungu, ya Rabbi, wewe unaumwa malaria, alafu unaambia Mwenyezi Mungu niponye malaria yangu, wakati Mungu kaleta dawa za malaria watu wametengeneza. Mungu kaleta dawa za typhoid. Wewe unataka Mungu akuponye vipi wakati tayari kashakuponya kwa kukuletea madawa? Na ndio maana Mtume akasema tadawu ya ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tupeane dawa? Kwa sababu Mungu kaleta madawa, tupeane madawa. Kwa hiyo tusimtegemee tu Mungu, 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 wakati huyo Mungu yeye katupa dawa tutumie. Sisi tunatakiwa tumtegemee Mungu katika dawa zake, tumuombe Mungu, ya Rabbi, hii shifa ulioniletea basi naitumia ili nipate ponyo. Huo ndio uzuri na ndio kheri ya watu kuweza kuwa katika fungu la tatu. Kwa ndugu zangu, hebu tujitahidi inshallah kuwa katika fungu la tatu la watu wenye kumtegemea Mungu na watu wenye kutumia dawa, kwa sababu tunapomtegemea yule aliyezileta zile dawa, basi tunamuomba, alafu Mungu anazidi kuzipa nguvu zaidi zile dawa, tunaweza kupata shifaa na ponyo lililokuwa wazi wazi insha Allah biidhnillahi lkarim. Ama ndugu zangu, kwa wakati huu mfupi leo nataka niwafundisheni dawa moja ambayo hii inaitwa Haltit. Mwanawachuoni ukimsoma Imam Suyuti, Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, huyu anasema idha hamalta alhaltit la yaqrabuhu aljan, wewe ukichukua haltiti ukaibeba, yoyote atakayekuwa na haltiti ameishika haltiti, katembea naye haltiti, basi ukipita sehemu yoyote hapo penye majini, jini hakukaribii, hakusogelei jini. Ukiwa na haltiti hakusogelei jini. Na ndio maana wazee wetu wa zamani katika kipindi chao hicho, sisi ni vijana, lakini wazee wetu kipindi fulani, na si mbali sana, walikuwa wakizaa mtoto, akizaliwa mtoto huchukua kipande cha mvuje na kukifunga, alafu anamfunga kwenye mkono au kwenye kiuno. Kwa nini? Kwa sababu Kwanza ifahamike, mvuje ndiyo haltiti. Naomba mfahamu hivyo, haltiti ndiyo mvuje. Haltiti ni unga, lakini mvuje yenyewe inakuwa ni ngumu. Ule mvuje ukituangwa, ule unga wake tunauita haltiti. Kwa hiyo ukichukua kipande cha mvuje ukamvisha mtoto, hicho tunaita umemwekea haltiti. Manake popote mtoto atakapotembea, kama kuna mashaitani, yule shetani hawezi kumuingia mtoto. Kama kuna majini, yule jini hawezi kumuingia mtoto. Walillahi alhamdu, wazee wetu waliyafanya hayo kwa sababu ya kutuandaa tusiingiwe na mashaitani. Hivyo ndugu zangu, naomba insha Allah tuitumie sana haltiti. Tumia kwa kunywa, tumia kwa kujipaka, tumia kwa kujifukiza, tumia haltiti kama kinga yako nyumbani kwako, na utumie haltiti, itakusaidia sana biidhnillahi alkarim kutokusogelewa na mashaitani. Kufikia hapo, naomba wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu, subscribe katika channel yetu ili uendelee kupata mafunzo mengi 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 insha Allah biidhnillahi alkarim. Wal afwa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoyote atakayehitaji mawasiliano basi utaandika 0713 52 19 44. Uliza swali, uliza kwenye komenti, uliza kwenye simu, uliza kwenye WhatsApp. Insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.